Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau Mzee MKAPA ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee MKAPA na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee MKAPA, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee MKAPA nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa Mzee MKAPA, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza Mzee MKAPA kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa Mzee MKAPA hakunijibu kitu. Na unajua unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa kunukuu. Kusema kweli nilichanganyikiwa kidogo, nisielewe anamaanisha nini, kwa sababu binafsi nilitarajia atasema ataniunga mkono au la, lakini akaniacha kwenye mataa hivyo. Hata hivyo nikachukua ushauri wake wa kumtanguliza Mungu na hatimaye nikachaguliwa kuwa rais wa awamu ya 5 wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mzee MKAPA. Namshukuru sana Mzee MKAPA, na kwa ujumla naweza kusema kuwa kwa kipindi kifupi nilichomfahamu nimeweza kugundua kwamba Mzee MKAPA ni mcha Mungu na ni mtu mwenye kumtanguliza Mungu kwenye masuala yake mengi. Ni msomi mzuri, ni mtu mwenye kujiamini, ana msimamo na anayejua mwelekeo anaoutaka. Ana upendo wa kweli na sio mnafiki, mtulivu kwa mambo ya kitaifa, mzalendo, mwanafunzi mwadilifu wa sera na falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na pia ni mwanadiplomasia mzuri. Wakati wa uongozi wake nchi yetu ilipata mafanikio mengi makubwa, ikiwemo kusamehewa deni la dola za Marekani bilioni 3 kati ya dola za Marekani bilioni 7 chini ya mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Mapato ya serikali kwa mwaka yaliongezeka kutoka dola za Marekani 612 na 587 mwezi Disemba 1995 hadi kufikia dola za Marekani milioni 1,796,862 mwezi Disemba 2005. Aidha, wakati wa Mzee MKAPA anaingia madarakani, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa inatosheleza mwezi mmoja, lakini wakati anaondoka aliacha hazina ya kutosheleza miezi mitano na siku 3. Mzee MKAPA pia alifanya jitihada kubwa za kuondoa umaskini nchini kwa kuanzisha programu mbalimbali ambazo zingine zimetajwa za kuondoa umaskini, ikiwemo mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA, pamoja na mifuko ya kusaidia kaya maskini Tanzania Social Action Fund TASAF, ambao ulisaidia kupunguza umaskini. Zaidi ya hapo, mzee alijitahidi sana kuimarisha miundombinu kama ambavyo tayari nimeeleza, pamoja na kuanzisha TANROADS na pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu kwa kuanzisha programu ya maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari PEDP na C na SEDP ambazo zilisaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka milioni 4.8 mwaka 1995 hadi kufikia milioni 7.5 mwaka 2005. Aidha, aliendelea kutunza amani na umoja wa Watanzania. Tunakushukuru sana Mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, hizi ni sifa na mafanikio machache yanayomhusu Mzee Mkapa, na ni kwa kuzingatia hayo yote nimefarijika sana kuona Mzee Mkapa ameamua kuandika kitabu chenye kuelezea historia yake pamoja na utumishi wake ambacho amekipa jina My Life, My Purpose, A Tanzanian President Remembers. Nina matumaini makubwa kuwa kupitia kitabu hiki Watanzania wengi na dunia kwa ujumla wataifahamu vizuri na kumfahamu vizuri Mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa haraka haraka nimekipitia kitabu cha historia ya maisha ya Mzee Mkapa. Japokuwa bado sijakimaliza, nimefarijika kuona kuwa mambo mengi niliyoyaeleza yamo kwenye kitabu. Mathalani kwenye sura ya kwanza na ya pili, Mzee Mkapa ameanza kwa kugusia masuala ya imani na kufanya kazi, a test of our faith na pray and work. Hii inadhihirisha kuwa ni kweli kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ameelewa kwenye misingi ya ucha Mungu utotoni. Nilicheka kidogo pale nilipogundua kuwa Mzee Mkapa, kama ilivyokuwa kwangu, naye wazazi wake walitaka awe padri, upadri ukamshinda. Na hii ni kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Lakini pia nimefurahi nilipoona ile picha amevaa kaputula na shati jeupe, halafu amechana wei hapa kwenye kinywele akiwa na nywele nyingi. Ile picha nayo imenifurahisha sana. Sikutegemea, na vijana wengi inawezekana hawategemei kama Mzee Mkapa ameshawahi kuota nywele hapo mbele. Kwenye sura zinazofuatia Mzee Mkapa ameelezea safari yake na mapitio aliyoyapitia. Kwa ujumla, ukisoma kitabu hiki utaona bayana kwamba kutokana na juhudi, nidhamu na uadilifu wake, mzee aliaminika na kupewa nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo alikuwa mhariri wa magazeti ya chama na baadaye ya serikali, katibu wa habari wa Baba wa Taifa, mkurugenzi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, balozi wa Tanzania nchini Canada, Nigeria na Marekani, waziri wa habari, waziri wa sayansi na teknolojia, waziri wa mambo ya nje na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hili nilicheka pia kidogo kwenye ukurasa wa 115 ambapo Mzee Mkapa kwamba baada ya kushinda kiti cha urais na kuapishwa mwaka 1995 alikwenda kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere kumuuliza namna ya kuunda baraza la mawaziri. Baba wa taifa akamjibu na nukuu, "Ben, this is your cabinet, not mine. Your government, not mine. So go and form it." Mwisho wa kunukuru. Nakumbuka majibu kama haya na mimi nilipewa na Mzee Kikwete wakati najiandaa kuunda baraza la mawaziri. Nilifikiri kabla sijaunda baraza langu la mawaziri la kwanza, basi nikamweleze huyu Mzee Kikwete anishauri na kunisaidia. Naye alinifukuzia huko huko mbali, wala hakunipa hata jina moja.
Baada ya kumaliza muhula wake wa urais, Mzee Mkapa ameeleza kuhusu shughuli ambazo anaendelea kuzifanya kwa taifa letu na bara la Afrika kwa ujumla. Kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa Foundation, ameendelea kutoa mchango katika jitihada za kuondoa umaskini na kuboresha huduma za jamii. Nakumbuka mwaka juzi nilizindua nyumba takribani 300 zilizojengwa kwa ajili ya utumishi wa afya nchini kupitia taasisi hiyo. Vile vile Mzee Mkapa ameshiriki katika jitihada za usuluhishi wa migogoro barani Afrika ikiwemo Kenya na Burundi. Aidha, kupitia jukwaa la uongozi Afrika, Mzee Mkapa amekuwa akishirikiana na viongozi wengine wastaafu katika kujenga uwezo wa kiuongozi na kuimarisha utawala bora barani Afrika. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa kitabu cha Mzee Mkapa kimesheheni mambo mengi mazuri. Hata hivyo, napenda nikiri kuwa miongoni mwa sura zilizonivutia zaidi mimi binafsi ni ile ya 11 na 12. Sura ya 11 inazungumzia swala la mageuzi kuwa endelevu lisilo na ukomo, reforms and yet more reforms. Na kwenye sura ya 12 anazungumzia jitihada za kuondokana na utegemezi, struggling with the dependency syndrome, ambao ndio ulikuwa msingi wa kuanzisha kwa Mkurabita, Mkukuta, TASAF, TANROADS na kadhalika kama nilivyoelezea awali. Nimevutiwa zaidi na sura hizo kwa sababu mambo yaliyoelezwa humo, mageuzi na kujitegemea, ndiyo pia serikali inayoiongoza imeyapa kipaumbele kikubwa. Ndiyo maana tunajitahidi sana kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kufanya mageuzi kwenye usimamizi wa maliasili, biashara na uwekezaji, na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Yote hayo yanalenga kuifanya nchi yetu iondokane na utegemezi. Na hii inaonyesha kuwa huenda nilikuwa mwanafunzi mzuri wa Mzee Mkapa. Nitumie fursa hii, ndugu zangu, kurudia tena kumpongeza sana Mzee Mkapa kwa kuandika kitabu hiki na kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa na anaoendelea kuutoa kwa taifa letu. Aidha, napenda kuipongeza sana taasisi ya Uongozi, Uongozi Institute, kwa kuratibu zoezi zima la uandishi wa kitabu hiki. Kama alivyoeleza ofisa mtendaji mkuu, kubwa la taasisi hili ni kuandaa, kuwaimarisha na kuwaendeleza viongozi ili kuchochea maendeleo endelevu barani Afrika. Bila shaka, kuratibu machapisho kuhusu maisha binafsi ya viongozi ni sehemu ya utekelezaji wa jukumu hilo. Kupitia machapisho haya, sisi viongozi wa sasa na wale wajao tutaweza kujifunza masuala mbalimbali yahusuyo uongozi, hususan kuhusiana na bara letu la Afrika. Wito wangu kwenu taasisi, angalieni uwezekano wa kutafasiri kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni siku ya kusherehekea maisha ya Mzee Mkapa. Ni siku ya kufurahi. Hivyo basi, sitapenda kuwachosha kwa hotuba ndefu, lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu fupi, ninaomba mniruhusu nisisitize masuala yafuatayo. Kwanza, niwahimize viongozi wastaafu wengine kuiga mfano wa Mzee Mkapa. Waandike vitabu ili uzoefu wao katika uongozi uwe chachu kwa vijana wetu wanaoinukia kwenye uongozi. Nimefurahi kusikia kuwa mchakato wa kukamilisha kitabu cha maisha ya Mzee Mwinyi upo mbioni kukamilika, na Mzee Kikwete naye anaendelea na uandishi wa kitabu chake. Sasa usiishie kwa viongozi tu wastaafu wa nafasi za urais. Tunataka na viongozi wengine. Nitafurahi kusoma kitabu cha Mzee Maalim Seif akielezea maisha yake. Nitafurahi kukisoma kitabu cha Mzee Warioba. Nitafurahi kukisoma pia kitabu kitakachokuwa kinamhusu spika wetu ndugu Ndugai na kueleza yeye amezaliwa Kongwa na mengine na kadhalika na kadhalika.
Haya ni masuala muhimu katika historia na maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kuihamasisha taasisi ya uongozi kuendelea na mradi huu muhimu wa kuweka kumbukumbu sahihi za viongozi na taifa letu. Na katika hilo napenda kutambua mchango mkubwa wa serikali ya Finland katika kuiwezesha taasisi ya uongozi kutekeleza majukumu yake, ikiwemo uandishi wa vitabu vya wastaafu wetu. Nimefurahi sana kumuona balozi wa Finland pamoja nasi. Naomba Mheshimiwa Balozi utufikishie salamu na shukrani za dhati kwa serikali ya Finland. Asante sana Mheshimiwa Balozi. Pili, napenda kuwahimiza Watanzania kujenga na kukuza utamaduni wa kujisomea, kwani vitabu kama hivi haviwezi kuwa na manufaa yoyote endapo havitasomwa. Tatu, nitoe wito kwa Watanzania wote kuwaenzi na kuwaheshimu wazee wetu hawa wastaafu pamoja na wazee wengine wote. Wazee ni hazina kubwa ya taifa. Wameona mengi na wana uzoefu mkubwa. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Kwa upande wetu serikali, tunaahidi kuendelea kuwaenzi wazee wote nchini, wakiwemo viongozi wetu wastaafu. Mwisho, napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha umoja na mshikamano wetu kama taifa. Tuwe na mwelekeo mmoja kama taifa na kamwe tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Taifa hili ni letu sote na litajengwa na sisi wenyewe. Baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta hapa la kuzindua kitabu cha maisha ya Mheshimiwa Mzee Mkapa, My Life, My Purpose, a Tanzanian President Remembers. Mungu mbariki Mzee Mkapa na familia yake. Mungu kibariki kitabu hiki. Mungu wabariki watakao kisoma kitabu hiki. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Simame na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, naomba usirejee sehemu yako ulioketi, na tukio la uzinduzi wa kitabu litafanyika hapa jirani na podium. Kwa hivyo naomba pia niwakaribishe waheshimiwa marais wastaafu. Mheshimiwa Rais wakati anazindua kitabu na nyie mtakuwa mmesimama hapo, na baada ya uzinduzi kwa kukata utepe uliofungwa kwenye kitabu, nyie pia mtapewa nakala za vitabu na mtazinyanyua pamoja kwa ajili ya kuwaonesha viongozi na Watanzania wanaofuatilia tukio hili. Na sasa naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais upokee kitabu kilichoandaliwa kwa ajili ya uzinduzi, kwa ajili ya kukata utepe kuashiria uzinduzi rasmi. Naomba ndugu viongozi wengine tuketi wakati zoezi hilo linafanyika. Haya, sasa na Mheshimiwa Rais ameamua waheshimiwa marais wastaafu wote washike kitabu hicho. Naomba wapiga picha tupate kumbukumbu hiyo vizuri, tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. 1, 2, 3. Amezindua kitabu. Makofi mengi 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 zaidi, mengi zaidi. Naomba sasa waheshimiwa marais wastaafu wengine pia wakabidhiwe nakala za vitabu. Lakini kabla ya zoezi hilo ni kuombe Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa utie saini kitabu hicho. Naomba uje ufanye zoezi hilo hapa kwenye podium, na baadaye utakikabidhi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo naomba wasaidizi tuwakabidhi waheshimiwa marais wastaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. Ali Hassan Mwinyi nakala za vitabu, ili kwa pamoja baada ya uzinduzi wawaoneshe ndugu viongozi waliopo hapa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili. Haya, Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa anatia saini ile na maneno kidogo bila shaka. Na wengi najua mnaikumbuka sana sahihi yake. Haijabadilika sana, mimi nimeiona hapa. Iko vile vile sahihi ya mamlaka. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sasa anapomkabidhi kitabu hicho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe MAGUFULI. Naomba sasa waheshimiwa marais tusimame sehemu moja hapo. Tusimame sehemu moja na wote tukabidhiwe nakala. Asante. Naomba Mheshimiwa Rais, sawa. Bado Mheshimiwa Rais, wote mkabidhiwe vitabu na mvionyeshe kwa pamoja. Samahani sana kwa hilo. Naomba msimame mstari mmoja kwa pamoja. Mheshimiwa Rais mstaafu MKAPA, naomba usimame hapa jirani na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Rais MAGUFULI, tafadhali naomba usimame hapa Mheshimiwa Rais, hapa. Na, Mheshimiwa. Asante. Asante, karibu hapa. Asante, tunataka kuipata picha hiyo vizuri. Wanasogea mbele sasa. Naomba wasaidizi huko nyuma, Profesa, samahani, pabaki peupe. Tuwapige picha nyingi jamani, na tuwapongeze kwa makofi mengi sana wanaposhika vitabu hivyo, na naomba waheshimiwa marais tuvinyanyue kwa kima cha kifua, tukiwa na tabasamu kubwa. Sawa. Sawa, naona Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete anakiweka vizuri kitabu cha Mheshimiwa Rais mstaafu Mwinyi. Kikae vizuri ili tupate picha vizuri. Haya, tuvioneshe tena. Makofi mengi sana kwa waheshimiwa marais wetu. Ni faraja na furaha kubwa kwa Watanzania kuwaona marais wetu wakiwa na afya njema, wameshika kitabu hicho. Asante sana, tunawashukuru sana sana waheshimiwa marais wastaafu na rais wa Zanzibar. Asanteni sana, tumekamilisha zoezi hilo na karibuni sasa mketi tuweze kumalizia ratiba yetu kwa siku hii ya leo. Haya, Mheshimiwa Rais anaelekeza kwamba nakala nyingine apewe Mheshimiwa Balozi, alikadhalika Mheshimiwa Waziri Mkuu, na viongozi sasa wakiwa wanarejea. Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha uzinduzi wa kitabu hicho, na kwa hakika kwa matukio makubwa humu ndani kwa leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.